Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happened in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727 846 930. So guys, it has been a whole week. I have not come live, hatujaweza kuongea na watu wa The Lucky Mum family kidogo, but I want to tell you that this new week itakuwa hapo kabisa 24/7. So guys, I've been handling a certain case since yesterday na sioni ikifua dafu hata kidogo, kwa sababu I've not had somebody with good information concerning the lady anaitwa Grace Nyambura mwenye alikuwa pale kwa street akisema kuwa kuna wasichana penye alikuwa anakaa wanataka kumtoa kafara. That is what I want us to talk about a little bit. At least it is going to help someone else. These cases we use them to open eyes kwa wale watu wenye wanaweza kuwa wako kwa giza. So if you are watching, let me know where you are watching me from. Acha nijue unaniwatch ukiwa wapi. And I want to thank the Lucky Mum family that God bless you so much, guys. Kama sio nyinyi, by the way, ningekuwa nimesha give up, but because of you and the support you have been giving out throughout. Ya Choki anasema uko aje mami, niko poa sana. By the way, kuna watu wanadhani maybe si niko live but they don't know. Sijui nikianza live watu wanapiga. So anyway, mko aje, mko aje, where are you getting me from? You can share this live, let us learn. I want to share a link on this comment ya huyo msichana mwenye anaitwa Grace Nyambura. Nimesikia anatoka kwa agency ya Grajoa. That is the information I have. Kuwa anatoka kwa agency ya Grajoa na wakati alitoka kwa bosi wake alitoroka akavunjika mguu. Glory anasema hi, hi. So vile alivunjika mguu, I think hao wasichana walimchukua au madalala walimchukua wakamaccommodate, because kwa ile video alikuwa anasema you, after all we have done to you, this is what you are paying us. Lakini huyo msichana mwenye anaongea hapa alikuwa ni kama Muganda. Muganda ndiye alikuwa anaongea hivyo. So huyo msichana alisema wakati alikuwa anawajibu akasema alisikia Aisha anasema si ati mnamshika shingo. That conversation iliendelea. Walikuwa wanaambia au majamaa wakimkujia wamdunge shindano lakini wasimshike shingo. I don't know kama mliona akisema, akijaribu kuelezea na kizungu akasema Aisha alisema ashikwe hivi, but wakaleta option nyingine kuwa wakimshika, wakikuja kumchukua wasimshike shingo, wamdunge shindano yenye itamfanya lose conscious. Vera anasema hi like mom, hi. Nancy anasema nimefika mom, how is our mom? Poa sana Kanansi, watching you from Saudi Alijov. Judith Omari, karibu sana kutoka Sakaka, niko ndani, karibu sana. I'm really discouraging hii mambo ya kukemboi, sio mzuri kabisa because ni kama saizi hakuna kazi hapo nje. People are going to use your lives to get money. They survive on your lives, by the way. So long as wewe sio wao, you are not related, ulitoka ukaingia kwa mikono yao, they can do business with your life. Sasa nilikuja wasichana wengine wakani reach out wakaniambia huyu like mama, huyu msichana ndio unaongelelea, this is what is happening. Those ni wakati alikuwa amekemboi mara ya kwanza, ndio wale wasichana wakampokea. Sasa imefika pahali penye walikuwa wanamtoa aenda wauze figo ndio wakuwe masongo sana. Sasa huyo msichana she's missing, by the way, I've not gotten any information. Picha nitumiwa ya mwisho alionekana akiwa amekaa kwa street, but from there I've not heard from her again, na sijui alienda wapi. Wale wasichana wenye wako kwa contract, tafadhali kama uko na shida tafuta njia ya kurudi nyumbani. Siku hizi at least kuna mwangaza ya kujua kuwa kama mimi makosa imetokezea, nafaa kurudi kwa ofisi ama nafaa kurudishwa nyumbani. Na saa hizi sheria imekuwa ngumu kidogo, hata bosses ukimboo hawezi taka uendelee kufanya kazi, atakurudisha kwenyu ndiye apewe mfanyikazi mwingine.
Nilikuwa nataka kukemboi hii wiki, kichwa ilikuwa imeruka. Wewe Kananzi unahitaji kugongwa teke. Niko ndani mamu kutoka Saudi. Grace, karibu. By the way, saizi sheria imebadilika kuwa ule boss kama uko kwa nyumba yake na mupatani na yeye na unataka kurudi kwa ofisi, kubadilisha nyumba siku hizi sio rahisi. Kwa sababu ule boss amehesabiwa kuwa kuna mfanyikazi, ako na Debra kwa nyumba yake. So ikiwa hawawezani na Debra, lazima kupeleke labor, usign out. Usign out so that aweze kupewa mfanyikazi mwingine. Ndio akubaliwe kuchukua mfanyikazi mwingine. There is no way atapewa mfanyikazi mwingine na bado wewe jina lako lina reflect kwa system kuwa uko kwa nyumba yake. So ndio maana unaona watu wanasema like, mimi nirudishe kwa ofisi unibadilishie nyumba. Mimi huwa sibadilishi watu nyumba. I just try where I can. Sibadilishiangi watu nyumba. Huwa ndio naonanga watu wanasema like, mimi nataka unibadilishie nyumba. I don't do that. Mimi ninakusaidia tu from ile step yenye uko, kama ni mahali penye ulikuwa unateseka urudishwe kwa ofisi ama urudishwe nyumbani. Mambo ya kubadilisha nyumba, me I don't do such things. Kuna bele ya wasichana nimeona wameteseka sana, au wasichana wenye wamerudi kwa the same house. I have almost 7 cases. Kuna kamoja hapa nimeona kame comment kanasema kalikuwa kanataka kukemboi. Ako kalimaliza contract kitambo, wewe nakuona. Umemaliza contract na uko kwa hiyo nyumba, ndio maana unataka kukemboi. Ukishamaliza contract na umefanya tena karibu mwaka, wewe unataka kiboko. Ona huyu Kanansi anasema teke, mbona I'm good, mimi ndio nataka kuonyesha madam pia huku kunaweza kuwa kwangu. Wewe unataka si ndio unaona? Au unafaa urudi nyumbani. So guys, mimi nataka kuambia mtu ikiwa unaona ni kubaya kabisa, ikiwa utabahatika uende deportation ama upelekwe polisi alafu uende deportation, usirudi kwa ofisi, kwa sababu hakuna kitu kama hiyo. Kama ulitoka kwa bosi wako ati tena utaenda kufanya kazi kwingine, is a lie. Is a lie. Ukienda deportation wewe kaa pale uprocessiwe urudi nyumbani, kwa sababu the moment utafika deportation wale watu watakukujia, watu wa ofisi watakukujia wakupeleka kwa ofisi, na maybe wanaweza ambia bosi wako umeenda nyumbani which hujaenda, kwa sababu wanataka kukutumia kibiashara wakupeleke kazi, na saa zingine utakosa kulipwa, lakini wao watalipwa wakikuuza kazi. So utakuwa hapo wasted, na bosi wako maybe amesha report tayari umekemboi, hawajui uko wapi. So itakuwa shida kwako. Ikiwa umejipata deportation, tafuta njia ya kwenda nyumbani. Hivyo tu. Kwa sababu ukirudi kwa ofisi ule bosi ataambiwa ufike kwa ofisi tena uambiwe rudi na huyu bosi kwa nyumba yake. Usisahau kuwa watu wa ofisi walikataa kukukujia ukiwa kwa bosi, lakini wamesikia uko deportation, wamepata nguvu ya kukuja na gari kukuchukua kutoka deportation. So kuna possibility ukitoroka kutoka kwa bosi wako urudishwe kwa ofisi, bosi wako atakukujia kwa ofisi akuchukue, na ofisi itakupeana kwa sababu wataogopa kuwa huyo boss atawafungulia kesi kuwa wao ndio walikuiba. So kuna possibility ya wewe kurudishwa kwa the same house ukitoka deportation. Helen anasema mamu, kweli umesema kuna rafiki yangu hawakuwa wanapatana na bosi wake akampeleka kwa leba, amenishow amesign hata mambo ajui juu ni Kiarabu, anashangaa ni nini. Mamu niambie. Ukienda kwa leba lazima usign. Leba lazima usign, una sign kuwa na ukifika leba utaulizwa kama bosi wako akuna deni lako na utalipwa. Ataambiwa kulipe pesa yako, alafu utapewa usign. Ukifika kwa nini? Kwa leba lazima usign hiyo karatasi ya Kiarabu inaonyesha kuwa wewe hutaki kufanya kazi kwa hiyo nyumba kwa sababu ya zile mateso umepitia. Yale mateso umepitia. Hasa bosi wako ataambiwa kurudishe kwa nyumba, usimfanyie kazi, ukate tiketi yako ama akukatie. Siku hizi wengi wao naona wanaambiwa wajikatie. Juu wameambiwa kulipa ile pesa yako walikuwa nayo, anakulipa alafu unajikatia tiketi unarudi nyumbani. Hautoki leba tena ukarudi kwa ofisi. Usitoke leba tena urudi kwa ofisi tunaenda kufanya kazi kwa sababu utakuwa kwa shida. Wewe unafaa kurudi nyumbani, mchanga imekukataa hivyo. I love you mama and I miss you. This your voice and advice forever, but kusikia ndio sisikiangi. Wewe ndio maana unataka kupigwa. Irene anasema hi mom, hi. Baadaye nimerudi hata mshene sijakuwa wiki mzima.
Ndio nimekuja hata Facebook nilikuwa nafanya morning devotion tu, but saizi nimemalizana na ka vacation kangu nilikuwa nako the whole week, so niko back saizi, lazima tuchape kazi kawaida. Hajamulipa 2 months, atamulipa hiyo pesa yake ndio atasaidia, atamkatia ticket nayo by the way. Na wacha niambie watu wa Saudi Arabia wenye wanasafiri saizi, ndege ziko juu sana. Watu wa Lebanon ndege ziko juu mpaka Septemba. Nimejaribu kuangalia angalia ndege zenye ziko kutoka Saudi Arabia ni zile mbaya mbaya. Mbaya mbaya kumaanisha kuwa unapita ziko na layover karibu 3 4. Like tuseme ukienda kupitia Dubai ndio uende Muscat, lazima uwe uko na visa ya one of the two countries. So watu wasiharakishe saizi kung'ang'ana ati oh, tuache tuone maybe kutoka next week. Lakini hii wiki yote kuanzia date 25 tickets za kutoka Saudi Arabia kuja Kenya ni mbaya kabisa. Na ikiwa umeambiwa ujikatie ticket, unaweza niambia like mom, niangalilie the cheapest flight back home, itakusaidia kukata. Lakini watu wa Lebanon tickets zenyu ziko juu sana. Lebanon tickets ziko juu, watu wa Saudi Arabia tickets wenye wanatoka Riyadh, tickets za kutoka Riyadh kuja Kenya ni mbaya kabisa. Hizo zinataka visa za different countries. Hizo ndio nimeangalia na zimesumbua sana hii wiki, hata last week. Thomas anasema Dagoretti South Waithaka mass vlog din gaki nchi bagora rende mushene ya leo. Ah, nchiriko bagora, nchiriko bagora. So I'm still discouraging wale watu wenye ukikosa tu mahali pa kwenda usijipate kwa mikono ya madalala kwa sababu hawana huruma. Siku hizi wamepata a new source ya kupata pesa. Kama yule msichana alikuwa amevunjika mguu na vile alitoka hiyo jana alivunjika tena. Hatujui kama wale wanaume wenye walimkujia, kama walimkujia because hakuna communication yoyote, but nataka kuambia watu in case ukisikia any communication about huyo mwanadada anaitwa Grace Nyambura, reach out to me. Kama kuna mtu amepata information. Huyo msichana nilimpost jana mwenye alikuwa analia. Catherine anasema like mom inatunyanyasa vibaya, ewani inatunyanyasa vibaya sana. Unamaanisha nini? Catherine Kwamboka. Ikiwa kuna mtu ako na information ya huyo msichana mwenye nilipost jana, mwenye analia kwa street anaambia wale wasichana hataki kuenda na wao au madalala. Kama unajua mahali penye yako, tafadhali reach out to me. Anatoka Grajoa, anatoka Grajoa agency. Huyo msichana anaitwa Grace Nyambura. Ujue tu ukitoka kwa contract uko peke yako. Na ndio nilikuwa naambia watu huwezi compare Mwarabu na dalala. Mwarabu can be accessed. Mwarabu can be accessed. Unaweza tafuta Mwarabu kama anakutesa vile unaonanga tunafanyanga hapa kwa mtandao. Mwarabu anakutesa, tunamtafuta hadi tunampata. Lakini dalala huwezi mtafuta. Juu kuna madalala wengine hata huwezi kuwa na namba zao. So au sio mahali penye utaenda kwa sababu hao watu hawawezi traceiwa. Ni wewe utajipata pale na wewe ndio utaumia. It is better tuambiane tu ukweli. Ikiwa kama uko na tatizo, enda deportation ama rudi kwa ofisi. Na nataka kuambia wale watu wenye wako Riyadh, zile deportation zenye ziko Jeddah, Aba, wapi, lazima uende kwa police station kwanza, utolewe fingerprints, upewe barua ya kuonyesha kuwa unaruhusiwa kwenda deportation. Juu unaweza fika ile deportation na ufukuzwe ulale nje. Hakuna mtu wa deportation hawezi kukubalia uingie ndani kama huna barua ya polisi. So it is better. Na kuna polisi zingine zinafukuzanga watu, afadhali tu uende ukatalie polisi. Hata wakikufukuza ukatae kabisa. Kwa sababu ukienda deportation, deportation nao watakataa usiingie. Juu hawajaruhusiwa kukubalia mtu mwenye hana barua ya polisi aingie deportation unless uko Riyadh. Riyadh kwa sababu hiyo ya Riyadh police station iko hapo ndani. Huyu bosi akikusumbua na umemaliza 5 months unaweza rudi kwenyu. Sheila Jepes anasema hello. Bosi akikusumbua hata na siku moja unaweza rudi nyumbani by the way. Bosi akikusumbua hata na siku moja nyumbani utarudi. Usijiweke kwa mtu akunyanyase juu hujamaliza sijui miaka 2. Kuna watu wamerudi nyumbani na wiki moja, kuna watu wamerudi nyumbani na wiki 2. Ukiona maisha yako iko hatarini, go back home. Utarudi. Najua maisha inakuanga ngumu ndio, lakini Ni bahati mbaya. But kuna watu wengine wakifika pale mtu anataka kurudi tu. Juu what she expected, expectations zenye alikuwa nazo zilikuwa juu. So amefika pale akasema hapa siwezani. Anatafuta means zote. Na watu kama hao nimeweshawajua. Ako tu anasema like mom, siwezi kutumia audio, nitakupigia. Mimi I will not listen to you. Wewe utume audio ufanye summary ya shida uko nayo. Ukisema ati hao watu nikiamka wananiangalia vibaya, wewe uko na bahati. Unaangaliwa vibaya alafu unataka kuenda. Ma last born au watu wa kupembelezwa, msianze safari kuenda Gulf. Juu ukisema boss anakuangalia vibaya ati hujui Kenya anaongea, wewe ulienda hapo hujui kitu mtu anaongea, si wewe ufanye kazi yako. Kanansi anasema mtu kukemboi Gulf ni kuwa ujipendi, wacha nikae ndani ya nyumba kuliko kutafuta pesa na mwili. By the way, maisha ni ngumu saizi, hata makemboi wenyewe hawapati kazi. Juu the reason why wengi wao hawapati kazi ni kwa sababu sheria imebadilika. Unaona, ukiingia Saudi saa hii unatengenezewa laini ya kulipa, unalipa na laini ya STC, unatengenezewa na hizo vitu zinaingizwa kwa system. Saizi bosses wanataka watu wenye wako cheap. Kemboi price yao iko juu. So mtu anasema afadhali nichukue mtu wa contract akae kwangu na nimlipe hiyo pesa kidogo, tukisukuma maisha. So kumekaukiana, lakini mtu hawezi kuambia hivyo. Watu wataku encourage utoke, at least pia ukifika pale nje ukuwe source of income. Imagine unatoroka ati Mwarabu anakushautia, alafu unaenda pale nje penye unapigwa. Unaona? Unatoka penye unashautiwa ati unaenda penye unapigwa, makemboi wanakupiga like nobody's business. Kwa sababu hauna security yoyote pale nje. Chantel anasema hi like mama, I missed you, karibu inipite ndio kuingia nishani, nimezoea TikTok. Kuanzia kesho niko TikTok kutoka 11 mpaka 1 kama kawaida. Sometimes ni vizuri kupumzika. Hii kazi ikwangi rahisi, hata watu wakisemanga na piga piga mdomo. Ikwangi rahisi, ni kujitolea. Ni kujitolea. Niliona wengine wana complain ninaongea mambo ya Gulf sana, but nataka kuambia Gulf iko ndani yangu. Na lazima niitumie vizuri. Kama ni kuongea mambo ya Gulf inanifanya nikuwe na amani, I'll rather continue speaking about it. So sioni ku give up, na sinunui views za watu like tu afanye. Kuna sauti sasa? Kuna sauti? Kama unanisikia just say hi. Kama unanisikia ni say hi to me. Nataka nimetengeneza. Kama unanisikia just say hi to me nione kama unanisikia. Mnanisikia? Okay, imekuwa. Okay, nimetengeneza. So nilikuwa naambia watu wenye wako Gulf, wenye wako Saudi Arabia kitu moja. Nikipost kitu, kuna watu wanafanya vitu mbaya mbaya, mtu kuchukua video ya mtoto wa Mwarabu ama kufanya kitu, usiseme maisha ni yako. The reason why nakuja kupost kwa platform yangu kukua shame, si ati nataka kukuharibia kazi, ni wewe unajiharibia kazi. The reason nakuja kupost kwa platform yangu, it is because you guys, you come to me sometimes. Sijasema watu wote, you come to me kuitisha msaada. Mnasema like mom, Hii imefanyika, nisaidie. As a mother, as a parent, lazima nikemee kitu yenye naona sio mzuri. So nikikuja kupost watu wanasikia vibaya. Mbona unapost hiyo kitu iende viral? Mtu mwenye alipost anataka tumsaidie iende viral. But ndio at least watu wataogopa waache kufanya vitu zenye hazileti shangwe, because you put maisha ya watu wengine at risk. Kuna bosses wengine wataona kuwa ni kama huyu pia anashukuanga watoto wangu video. Hata unapata wengine wako innocent kabisa, but hizi videos au Waarabu wako TikTok kila mahali watching. Hata kuna msichana mwingine alikuja TikTok akaniambia, like, mimi boss wangu anapenda kukuwatch sana. Meaning kuna watu wana watch, wanafanya videos zenye zinaharibia wengine. Ikiwa kazi yako ni ulienda kufanya kazi kama maid, stick pale. Fanya kazi kama maid na fanya kazi yako. Wewe mwenyewe uko pale, unaweza jipiga picha wewe peke yako bila kuinclude mtoto wa boss. Ama kuenda kukaa kwa sitting room yao kupiga piga picha. Hizo ni vitu zenye zinakuletea shida baadaye. Kuna watu wameingia kwa jela kwa sababu ya hizi cases. So lazima nikiona kitu sio mzuri lazima nikemee. So nyinyi ndio nimegundua kuwa watu wengine wanataka tukisema tu Mwarabu ni mbaya peke yake, tusiseme kama sisi ni wabaya. Like sisi ni wazuri tu, tukiharibu tufunikiliwe tu, tufunikiliwe tu, which is not okay. Ikiwa unaona what you are doing kwa nyumba ya Mwarabu sio nzuri, you better stop. Na sifanyi hizi vitu kwa sababu maybe nataka wengine wakuwe na shida. Ikiwa unataka wewe mwenyewe ukuwe kwa shida, ndio unachukua hizo videos, umeshaingia kwa wardrobe ya Waiguru, umechukua nguo zake, unafanyia videos and then umekuja umepost. I will help you go viral. Nitakusaidia kupost kwa sababu hivyo ndio unataka. Because anytime you post something unataka watu waione. So kama watu hawajaiona wa kutosha, nitaileta kwa platform yangu. Na hakuna kitu utafanya. Ni afadhali tu to stick to our lanes. To stick to our lanes kabisa. Kwa sababu vitu zingine zinaletea watu shida. Kuna hao wasichana wenye wamerudi kwa the same house. Saizi karibu 7 cases watu wenye wamerudi kwa the same house. Unasema ati nimerudi kwa the same house, mi like mom saizi nimeshamaliza 1 year. Sasa mi nataka kurudi nyumbani, nimemaliza 1 year 5 months, nataka kurudi nyumbani lakini boss wangu hataki, anasema nimrudishie pesa yenye alininunua. Unajua vizuri sana ulirudi na re-entry visa. Re-entry visa inamaanisha hakukununua mahali popote. Sasa uko kwa mikono yake, lakini bado unasema unataka like unajisetia kuwa ni kama ukirudi kwa the same house unaweza rudi nyumbani wakati wowote. Ulishawekea huyo Mwarabu wako kuwa ni kama utakaa contract ama atakuandikia ni kama umekubali uingie hata 10 years na hakuna kitu utafanya. That is why nina discourage watu kurudi kwa the same house. Kuna wasichana wengi sana wanahangaika sana wenye wamerudi kwa the same house, vitu zimebadilika, sio kama vile zilikuwa. The other one alirudi nyumbani, ule mwenye niliwaambia bosi wake alianza kumhangaisha, alikuwa ameficha kucha. So vile alifika akaanza kumshikashika na hakuwahi mfanyia hivyo. Vile alifika Kenya alikuwa anamharakisha, anamwambia usipokuja na block passport yako. Na huyo msichana alienda. Huyo mwanaume akaanza kumshikashika na muhangaisha wakati bibi yake ametoka. Na alirudi kwa the same house. Alimwambia mimi nimeitwa nyumbani na mzazi wangu. Nataka kufika nimuone alafu nirudi. Akamwambia utalipa tiketi ya kwenda na kurudi. Mimi nimekununua pesa. Na hakuna pesa alimnunua. Akaenda akatafuta mtu lawyer akamletea vitu ati asaini ati asiporudi ati atamfungulia kesi. Kumtishia tu. Na alilipa pesa mingi sana ya kwenda na kurudi, na hii time yenye tickets zilikuwa juu. So ukitaka kurudi tena kwa the same boss, wewe uko na tatizo. Mimi na discourage watu from what I have seen. Watu wasirudi kwa the same house because hao watu wanafichanga kucha. Mtu anaficha kucha, ukishafika kwa nyumba yake anageuka na kuwa mbaya. Unafanya kazi mpaka anasema ufanyi kazi tena. Like anaona tu kama yani ni sijui kama wanakuanga na nini ya kurevenge, wanakuanga na mission ya kurevenge. Kama ulikuwa kwa contract na hawakuwahi kukosea ama ulikuwa unawatishianga ofisi, wanaweza cheza chini pia wao. Wangoje uende nyumbani urudi sasa sahii hauna ofisi yenye utalilia. They revenge on you. So watu wakuwe very careful by the way. Ukisikia mtu anakuambia ati oh, nitumie ticket nikukatie siku kabla siku hazijaisha, It is better hata uachane kwa sababu Saudi Arabia is not the only country unaweza fanya kazi. Unaweza tafuta tena kwingine. You can make flowers from anywhere. Ushinda kurudi kwa the same house uende tena kupata matatizo. Yeah. So if you have any question you can ask. Nataka kuwakumbusha bado nauza mchele na sukari. Inaitwa ni mchele ya TZ. Inaitwa Bishori Moshi grade 1 na brown sugar. Kama unahitaji, najua saizi shule zimefungwa, kuna wale watu wanataka kununulia watoto chakula, maybe unataka unga ya chapo. Pia ninanunuanga kwa wholesale, but mimi yangu ninauza ni mchele na sukari. Kama unataka shopping nyingine, kama unataka dengu, unga ya mandazi, mafuta ya kupika, sabuni, hizo nitakununulia kwa wholesale yenye iko next and then nitakupakia. So long as umenunua vitu kutoka kwangu, transport itakuwa on my side. I will do it free delivery. Hata kama utanunua bundle ya unga the other side, bora umenunua sukari kwangu na mchele, hizo zingine nitakuwekanishia pamoja na nihakikishe zimefika pale umeniambia. Yeah. So tunaweza fanya bado biashara kwa pamoja. Na wale watu wenye wako Gulf, wacha niwaambie tu, it is not a must like lazima uishi Gulf ndio uone maisha yako ikiendelea. Pia tunaweza ongea.